For the public consumption. Gentleman is here.
Beef la rapper Rick Ross pamoja na Drake huenda likawa na athari kubwa sana kwa sasa kutokana na hiki ambacho kimeweza kuonekana kwenye video husika, na hii ni video ambayo inamuonyesha Ross akiwa anatumbuiza kwenye moja ya tamasha huko nchini Marekani, lakini sasa akitumbuiza kwenye crowd ama umati mchache sana mashabiki, na wengi wametafsiri kuwa hiki ambacho kimeweza kumkuta, yani kutokana na mwitikio mkubwa sana wa mashabiki, ni kutokana na kuingilia kati beef kati ya Drake pamoja na Kendrick Lamar. Msanii tangu mwanzo ama alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa upande wa rappers kureact kwa kuachia diss track itwayo Champagne Moment, lakini kumtroll vibaya pakubwa Drake kwa kumuita BBL Drizzy na vituko vingine ambavyo amekuwa akimfanyia. Sasa video hii kwa sasa imeweza kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, ikimwonyesha Ross akiwa busy on stage akitumbuiza, lakini umati ukiwa ni mdogo sana, watu ambao wanahesabika, na haijathibitishwa kama hii ni video ya sasa na ni kutokana na hiki ambacho maybe mashabiki wa Drake hawajafurahishwa kwa kile ambacho alimfanyia msanii wao, ama ni video ya zamani ambayo imeweza kusambazwa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kama sehemu ya kumchafua, kuonesha kuwa hana nguvu yoyote ya kimuziki, ukiachana kujitapa kwake kwa mali na mambo mengine makubwa. Nataka utazame video hii na ushushe comment yako, lakini tu hili sio tukio la kwanza kwa Ross kumkuta kutumbuiza kwenye umati mdogo wa watu. Kuna moja ya video ambayo Roma alikushare alihudhuria kwenye moja ya tamasha lake na watu kuonekana kuwa busy wakifanya shughuli zingine wakati akitumbuiza on stage na watu kuonekana kutokumzingatia kabisa. Hii hapa ni SNS Management.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SNS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.